Dozen Selection.
Yes, bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles and this is Dozen Selection. Tucheke kupitia Instagram at Dozen Selection, lakini pia vile vile YouTube ni Dozen Selection. Subscribe ili wa kwanza kupata kila update ya chochote kile ambacho tutakuwa tunakuwekea, na hii ni exclusive interview. Niko na one of the best MCs kutoka Tanzania, anaitwa MC Gara B. Gara what?
Gara B kubwa.
Hivi Gara ni nini? Yani unajua watu wengi wamezoea Gara B, hawajui yani labda kirefu cha jina lako.
Ukisema Gara B kwanza unajua Kimarekani hicho. Kimarekani like got to be. Umeona, you got to be. So Gara B, lakini Gara B kiuhalisia imetokana na jina langu ambalo ni Rugarabamu. Umeona, kwa hiyo Rugarabamu lile nikiwa chuoni watu walikuwa wanapata shida kidogo kuliita. Kwa hiyo nakuta oya Gara B au mtu anakuambia Garabamu we, umeona eh? Kwa hiyo wanavyofupisha pale mwisho ndio kawa Gara B, Gara what? Gara B. Basi ndio kaenda humo humo mwisho siku ndo mpaka leo MC Gara B huyo hapa ya.
Okay. Mimi mara ya kwanza nakuona ilikuwa zamani kidogo, ulikuwa unawania kwenye kutafuta watangazaji wa kwenye, ilikuwa ni nani ya simu, kampuni ya simu, ulikuwa unawania pale. Sidhani kama ulishinda, lakini ulikuwepo pale. Ulikuwa na ndoto labda za kuwa mtangazaji na sio MC, au ilikuwa vipi mpaka ukaamua kushiriki?
Kwanza kweli wewe kitambo unanisoma ise harakati kitambo. Honestly mimi nilikuwa napenda sana kuwa mtangazaji before. Back in the days nilipenda sana kuwa mtangazaji, na hiyo audition ambayo uliiona mimi nilikuwa namba 2. Umeona eh? Lakini nilikuwa namba 2, lakini bado waliona potential yangu na walinitumia. Though alikuwa anahitajika mtu mmoja, lakini bado akaona no, still you can go with this guy. Kwa hiyo walinitumia na nimeshafanya audition nyingi sana. Lengo ni kutafuta tobo nikakae sehemu kama hivyo leo hii na kama mtangazaji. Nilikuwa nataka sana hiyo nafasi na nilikuwa naamini kwamba nina uwezo wa kusimama mbele za watu au kusimama nyuma ya kipaza ku air out my views, umeona, ya watu wakasikia na wakafanyia kazi kama inakopo ni maoni na nini and so on and so forth. Lakini ndio hivyo, nilikuwa nakosa nafasi, unafanya auditions watu kama buku hivi, anahitajika mtu mmoja, lakini nikawa naingia top 5, top 10, umeona. Kwa hiyo nikaona kuna kitu ambacho kipo ndani yangu, nimekosa opportunity ya kuwa mtangazaji, bado naweza nikatumia nafasi yangu hii kwenye tasnia nyingine. Ndipo ambapo nikagundua kwamba kuna opportunity kwenye fursa ya ushereheshaji.
Okay.
Ndio.
Sawa. Mpaka sasa hivi MC Gara B amekuwa ni MC ambaye anafahamika sana, ukiacha kwenye Instagram, lakini watu wanakufahamu sana. Hakuna labda hata media moja ambayo labda ilishai kukufuata kwa siku za hivi karibuni kwamba labda wanahitaji uwe mtangazaji kwenye show zao labda?
Yes, actually nimekuwa approached na so many medias, sio moja wala sio mbili, lakini sasa imetokea kwamba imekuwa sio interest yangu tena kwa sababu ya muda na nini, sababu kazi zangu mimi sasa hivi nataka ni invest zaidi kwenye hii tasnia ya ushereheshaji, na nimeona tayari vijana wengi wameshavutika pia wanataka kuingia huku, so bado nataka nibaki sasa kwenye tasnia ambayo nimeingia na imenifanya nimejulikana, nikiwa pia nipate nafasi hata watu wengine basi niwape zile opportunity waone tunafanyaje ili waweze nao kuingia kama ni kitu ambacho wanakihitaji, kama wamekosa nafasi kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo nafasi yangu mimi ambayo nataka wanipe, naomba tu bado kuna watu ambao wana taaluma zao, wana vipaji vyao, please you can just check on them.
Okay.
Yeah.
Sawa. Baada ya kukosa sasa kwenye baadhi ya sehemu hizo kama ulivyokuwa unahitaji kuwa mtangazaji, ukaamua kuja sasa kwenye fani hapa ya ushereheshaji. Sherehe yako ya kwanza ilikuwa ni ipi na labda ulilipwa kiasi gani na ilikuwaje? Ulifanya mazoezi, ulikuwa unatazama watu kama ni watu ni kina nani mpaka ukasema sasa leo naingia rasmi naenda kufanya hiki kitu
Before sijafanya harusi, nimefanya sana mashughuli ndogo ndogo hizi kama birthday za washikaji, za familia, shughuli za familia, sijui nani amegraduate zile. Yeah, zile nimezifanya sana na ilikuwa zinaanza kunipa ujuzi na uzoefu, sawa, ili kuwa na confidence mbele ya watu. Lakini bado nikatafuta mwenyewe opportunity ya kujifunza zaidi, kwa sababu nilikuwa nataka niingie kwenye mainstream ya kuwa mshereheshaji kwenye maharusi. Sawa. Kwa hiyo nikawa natembea sana kwenye kumbi mbalimbali za shughuli.
bila kualikwa?
Yes, bila kualikwa. Kuna nyingine ambazo nilikuwa naalikwa, lakini sasa nikialikwa inakuwa ni tofauti na mgeni mwalikwa mwingine. Mimi nakuwa namwangalia sana yule mshereheshaji toka naanza mpaka namaliza. Kwa nyingine ambazo hata sijaalikwa unakuta lengo ni hilo, kuangalia mshereheshaji anafanya nini.
Umeona? Kwa hiyo nikajikuta kwamba nishajua washereheshaji wengi sana the way wanavyo host. Umeona? Kwa hiyo nikawa nimekaa chini nikaanza kujitafuta sasa na mimi. Umeona? Kwa hiyo namwangalia mshereheshaji naona pale labda kuna kitu fulani ingefanyika ingekuwa ni vizuri zaidi. Nikiona this is nice, lakini ingeongezewa hivi zaidi. Kwa hiyo nasema kama ndio hivi hata mimi mwenyewe naweza nikafanya. Kwa hiyo umeuliza swali la harusi yangu ya kwanza, ilitokea tu sehemu ambayo nilikuwa nafanyia kazi kipindi fulani, one of my boss ambaye alikuwa pia ni mshikaji alikuwa na harusi yake, na tulipata taarifa kama wafanyakazi wenzake kwamba kuna hiyo shughuli mbele yetu, kwa sisi tujiandae tuna michango. So mimi ilikuwa tu mchango, nilimfuata na kumwambia bwana, let me host your thing man. Umeona eh? Yes, acha nifanye shughuli yako kama hutojali. Gara B, acha mambo yako. Sababu Gara B nilikuwa naitumia back then pia. Kwa hiyo ilikuwa kama hivyo, kama jamaa anaona kama namchukulia masiala. Nikimuuliza kwani MC wake ambaye amemtarajia ni nani, ananitajia majina makubwa those days, Ephraim Kibonde, rest in peace. Ukimsikia Ephraim Kibonde mzee, basi bro kausha, haina noma. Unaona eh? Yes. So ikawa imeenda, mimi naomba nikajua nisha jamaa akashanichomolea. Imefika dakika za mwisho, huwezi amini, kama wiki moja hivi, anasema Kibonde alikuwa amepata emergency. Sawa, nafikiri siku alikuwa asafiri au vipi. Kwa hiyo ikawa ananiuliza sasa, bwana, hivi ulisema unaweza kweli? Yes, kwa sababu alikuwa amechanganyikiwa kidogo na alikuwa haoni mtu mwingine, yes, ambaye atafiti kwa wakati huo. Nikamwambia bro, nipe nafasi sasa, yani wewe nipe nafasi afu uone mzee nitakavyofumua. Ilikuwa naenda hiyo wiki, jamaa akaniambia basi fanya mazoezi. Kwamba yani hiyo hakuna tatizo. Na nakumbuka kuna wakati mwingine nilikuwa naomba ruhusa, umeona, naifanya kama naumwa na nini, lakini ili nipate, najua kuna sehemu kuna shughuli nipate kidogo za mwisho mwisho zile, umeona, Lakini mwenyewe nikikaa nilikuwa nafanya sana practice and I was so excited. Siku imefika, umeona, jamaa huwezi amini, ile siku ananikumbusha Gara B, unafanya mazoezi lakini naambia no, usijali bro. Kwa hiyo kilichofanya ni kwamba wewe nipe tu kwanza hela ya sound, nipate hela ya sound, muziki tu kwanza, alafu nyingine utanilipa. Mimi nilikuwa natafuta tu hiyo platform. Umeona? Kwa hiyo nakumbuka sound nilihakikisha mwenyewe nimepata sound, nikaenda na sound inafungwa, mimi nipo. Nimetoka hapo nishafanya shopping yangu Karume nini, asikwambie mtu ase, hey, naenda kufanya harusi Gara B. Kila mtu ana taarifa, mama naenda kufanya harusi for the first time. Can you imagine? Ndugu zangu nawaambia. Yes. Lakini wafanya kazi zangu walikuwa wajui. Ilikuwa ni kama surprise kunikuta mimi nipo kwenye field pale nakamua. Yeah, kwa hiyo imefika siku ya siku. We hatari. That was the best.
Alisemaje sasa baada ya shughuli kuisha au pale pale mbele hakunong'oneza chochote?
Imagine shughuli inaendelea, namwambia bwana na bi harusi karibu kwenye meza ya keki, ananiangalia afa. Wewe. Yaani mwenyewe amini na wafanyakazi wenzangu pia walikuwa hawajategemea ile performance, na wateja wangu wakaanza kutokea pale kwa wafanyakazi wenzangu. So you can imagine kwamba haikuwa kazi sana, so long as nilifanya kitu ambacho ni kizuri, watu walikielewa na yeye mwenyewe. Sasa kuna makubaliano ya malipo ambayo tulikuwa tumekubaliana, umeona, lakini jamaa ali top up kidogo, akaongeza kidogo kwa jinsi ambavyo alifurahishwa.
Akaongea.
Yes, alifurahishwa.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni kazi yangu hiyo ya kwanza ya harusi. Sasa kuna nyingine ambazo nikawa napata nafasi, lakini kwa ma MC wakubwa wakubwa unakuta kuna ma MC ambao anachukua kazi mbili, umeona, au labda sio kazi mbili, au labda amepata emergency kama hivyo. Yes, kwa bwana dogo unafanya nini siku hiyo, anakucheki huko nyumbani, njoo sehemu fulani, chukua koti, unafika pale unakamua, unapiga show fresh, kija mzee nakupa 10,000 20,000 fresh. Yes,
Okay, lakini sasa hivi mambo yako vizuri.
alhamdulillah.
Okay. Event gani ambayo unaenjoy sana kuhost? Labda ni harusi, send off au ni ipi ambayo ukihost pale mbele unasema kweli yes, this is gotta be.
Yes, unajua kuna corporate alafu kuna hizi social events. Mimi nafikiri nimejibrand zaidi kwenye social events, though corporate nafanya.
Yani uko affordable, mtu yoyote na uwezo wa kuchukua ama iko vipi?
MC Gara B ni affordable kiukweli, watu wasiogope, lakini changamoto inakuja kwamba watu kwa sababu ya hiyo affordability watu wanawahi kufanya booking. Unajua, yes. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine kwamba sababu watu wamewahi kufanya booking, unajua, na ukifanya booking kwa sababu mtu anakutaka wewe, basi yuko tayari hata aongeze.
Umeona, mtu yuko tayari hata ku double the price kwa sababu tu akupata, lakini kwa sababu tayari umeshajenga uaminifu na mtu, mtu anakubuku miezi 6 7 kabla ya shughuli yake, means hata vikao hajaanza, you are his or her dream MC. Umeona eh? Lakini anakuja mtu baadaye miezi 3 huko, kwa sababu ana top up, unambwaga yule, inakuwa hujakaa vizuri. Na hiyo of course ni message kwenda hata kwa MC wengine ambao wanaweza kawa wana kidogo wanapata namna gani. Nafikiri ndio kitu ambacho pia kinazidi kuniweka sehemu fulani kwa watu wanakopo, kwa sababu wanasema wanakuwa na imani.
Okay.
Unajua, yes. Kwa hiyo mimi ni affordable. Kikubwa tu ni kwamba watu hawahi kufanya booking, nafasi ni chache.
Hapo kwenye watu kutop up, yani imeshawahi kutokea labda mtu amekuja hapa ukamwambia kwamba bwana, ratiba ndo iko hivi, mimi sasa hivi sina nafasi mpaka labda mwezi ujao au miezi ijayo. Ashatokea mtu akakwambia bwana, mimi naongeza hata kama ni mara mbili au mara tatu. Isha kutokea hivyo, na jibu lako lilikuwa ni lipi labda?
Mara nyingi sana. Yaani hiyo ni kawaida.
Okay.
Yaani hiyo ni kawaida sana sana sana.
Okay.
Yaani haipiti wiki. Kwa sababu yes, mtu atakucheki, sasa itakuwaje? Sasa tunafanyaje?
Hapo kwenye sasa tunafanyaje?
Umeona, sasa tunafanyaje? Maana anakuvuta tukae mezani sasa Gara B.
Ndio tuongee.
Tukae mezani. Mimi mara nyingi jibu langu huwaga ni kwamba nimekwisha jaa. Labda ikitokea huyu mwenye shughuli amepata emergency na nini, I'll get back to you. Lakini ni kwamba mimi naweza nikatoa option ya kumtafutia MC mwingine. Yes. Kwa labda nikutafutie MC mwingine ambaye anahisi ana vigezo vile ambavyo vinaweza vikakidhi.
Okay.
Of course hawezi kuwa Gara B, umeona, lakini at least utapata kitu ambacho you won't be disappointed. Kwa hiyo kuna ambao nawaamini, ambao nawakubali, mara nyingi waga check out on them kama wana nafasi au nampa yeye mwenyewe mtafute. That's it.
Okay. Ma MCs wa kike ni wachache sana.
Yeah.
Inakuwaje yani hawapati nafasi au yani iko vipi? Japo kuna wengine ambao unawaona wanakuja kuja, lakini bado ni wachache kulingana na wa kiume.
Issue ya mfumo dume hii, kuna kazi nafikiri kwenye tasnia mbalimbali, hata kwenye muziki wasanii wa kike sio wengi sana, lakini wapo ambao wajaribu kukaza, na kwenye hizo tasnia tofauti tofauti, hata kwenye MC hivyo hivyo. MC wa kike wengi wanaishia kwenye kitchen party. Umeona, wengi wao wanaishia kwenye kitchen party, na naona wanalalamika kwenye kitchen party kidogo, wanakuwa wanachukuliwa kama poa hivi and stuff kwenye upande wa budget na nini. Umeona, wachache wanaanza kuibuka. Tatizo nafikiri kwanza kwa jamii hata ya kwetu sisi, mimi naweza nikamrecommend MC wa kike, mteja akasema no, namhitaji wa kiume. Kwa hiyo unakuta automatically like, lakini she's good, yes, just take her, really. Anyway, poa, hebu ngoja nitacheki. Umeona, labda anaweza kuona unamkingia sana kifua. Lakini pia nafikiri ni wakati sasa hata kwa ma MC wa kike ambao wanapata nafasi, once wakipata nafasi waonyeshe uwezo wao kweli, kwamba mtu asimfikirie Gara B, mtu asimfikirie labda MC Ndimbo, mtu asimfikirie MC Dr. Cheni, sijui Ruvanda Mchome, umeona eh? Kwa hiyo wakipata nafasi na wao waonyeshe kwamba we can do it, umeona eh? Sio, unanielewa? Yes, kwa hiyo nafikiri wanawake wenyewe wanakosa nafasi ya kujiamini, umeona? Na mimi nafikiri nataka nipate opportunity, nipate hata mabinti wawili watatu ambao ninaweza nikawapush kama nikiona potential hiyo wanayo, tukafanya nao kazi.
Okay. Mimi nahisi naweza nikawa mmoja hapo. Anyways, lakini pia kwenye shughuli kama hizo labda harusi, send off na nini, kuna zile unajua team ziko sehemu nyingi za wasanii, yani ile mtu anampenda msanii fulani, mwingine anampenda msanii fulani. Ishawahi kutokea labda kwenye harusi ama send off ama nini, imepigwa nyimbo ya msanii fulani, watu wakawa wanalalamika kwamba toa, weka huyu, weka huyu, hivyo vitu vipo?
Bahati nzuri mimi nakutana na wateja, sawa eh? Ofisini kwangu hapa wanakuja. Kwa hiyo unakuta kuna mteja kama ana hiyo interest, kuna team Kiba, sijui team Harmonize, team Diamond, wapo kabisa, wapo. Na kuna ambaye unakuta anakuambia, da bwana, mimi naomba nyimbo za Diamond ziwepo sana. Sawa? Yes, kwa sababu kuna watu ambao ni team Kiba wapigi kidogo, wapo.
Okay.
Kuna mwingine anakuambia mimi ni team Kiba,
Yani za Kiba tu yani.
naomba usipige hata nyimbo ya Diamond kuna shughuli yangu. So you can imagine shughuli itakuwaje. Naambia lakini shughuli sio kwako, wapo watu wengine pale ambao wamekuchangia na wanataka waenjoy. Unajua na mimi nipo kazini. Hivyo kwa hiyo of course team zipo, lakini unakuta kuna wengine ambao ni wafuasi kabisa, anapata shughuli ambao ni wafuasi, una ile timu ile wakiangalia kama ile A list.
Nao wapo.
Maana wao wanaoa na kuolewa. Kwa hiyo wapo. Kwa hiyo unakuta kuna shughuli zao wanakuwepo wadau wenyewe wale.
Mbona shughuli kama Diamond yupo au shughuli Kiba yupo, unapigaje nyimbo ya upande mwingine kwa kinyonge? Vigezo na masharti uzingatiwa, maisha yanaendelea.
Okay. Ni tukio gani ambalo labda liliwahi kutokea kwenye shughuli ambayo una host alafu ukasema da, I say sidhani kama nitakubali tena kuja kuhost shughuli yoyote kama hii? Yaani tukio la ajabu ambalo liliwahi kutokea, either ni bi harusi au bwana harusi kalifanya ama ni wageni.
Yani ambayo likanikwaza.
Yes.
Yes, ishai kutokea na hii nilichukulia kama funzo. Yes, kuna shughuli ambayo nilikushaifanya. Unajua mteja akija kufanya booking anafanya down payment kwanza, anafanya malipo ya awali.
Okay.
Na mimi kwa sasa hivi utaratibu wangu siendi kazini, sawa, yani like mpaka naingia ukumbini, mpaka siku ya shughuli, yani unakuwa umeshamaliza.
Okay.
Kuna mteja ambaye unatokea unaweza kumwamini, yani anakwambia kwamba no, ukumbini.
Talipa labda baada. Okay.
Sawa, tutakulipa ukumbini. Na unakuta imebaki bakshishi imebaki ya ndefu sana, yani labda umechukua theluthi alafu imebaki kama huko kipande chote hicho. Yeah, sasa unakuta ilitokea moja ambayo shughuli nimeianza, alafu sio muda mrefu nimeanza shughuli vizuri, lakini kabla ya kuanza shughuli niliinsist nataka nilipe kwanza, sawa. Akasema no, mwambie ana hela hajafika bado, kwa hiyo endelea. Shughuli nikawa nimeianza, nimefika somewhere, naambia vijana, bwana, unajua tujalipwa, hatujamaliziwa hela, alafu kuna hela nyingi imebaki huko. Umeona? Vijana wakaniambia bwana, tunazima mziki. Umeona? Lakini mimi nikiona ile haikuwa busara. Lakini nafikiri ilitakiwa hivi vile ili wangeshtuka.
Okay.
Nikaamua kuendelea na shughuli mpaka nikamaliza shughuli. Natakiwa nilipwe, nani mhusika, kila mtu anakimbia. Thamani yako haipo tena.
Shughuli ushamaliza.
Shughuli nishamaliza. Hakuna ambaye pale hata sijui floor manager hata sijui mwenyekiti pale. Yeye anawe nyumbani, wakufungua watu wako busy na zawadi. I was so disappointed. Niliumia sana. Kamcheki mhusika wa shughuli, mwana mhusika naye anakuambia ni muone fulani, muone fulani.
Unazungusha tu.
Nilisikia vibaya na kiukweli pale mtu anavokuja gotta what gotta be, lakini pale hata gotta be unaonekana kama uchafu, takataka.
Hakuelewi tena.
Kule unamgusa yani, jamani. Bwana, subiri bwana, kwani mtoto wako yuko wapi? Wewe mtu anakuambia basi nenda hata kesho nitakutumia. Na hakuna MCs. Hakikisha mteja umemalizana naye. Wateja, hakikisha mnamalizana na watoa huduma kabla ya shughuli. Inategemea na jinsi ambavyo mtakubaliana.
Ni wachache sana ambao wana mioyo kama ya Gara B jamani, ya kuacha hela nyingi kama hivyo. Anyways, tusiwe tunasikitika sana. Kabila gani ambalo una enjoy sana yani ukiitwa kwenye sherehe zao na wao wanakuwa yani ni watu fulani ambao wamechangamka kweli?
I'll be honest. Ukifanya shughuli ya Wangoni, sawa eh? Wangoni wana vibe bwana. Wanyakyusa wana kitu kinaitwa mbembetule hiyo. Hiyo mbembetule likipigwa wanakaa chini wa mama, mtu ajui gauni lake shilingi ngapi.
Ajali wala
Anakaa chini pale anajiona kama yuko tukuu, yupo Kiela. Mbembe tule mbembe. Ah, hatari. Wanyakyusa sana, wakubali sana, shout out to you guys. Lakini pia Wahaya. Wahaya wana ngoma zao zikipigwa pale. Kwanza kama mwanamke ana heels inakaa pembeni kwa sababu huwezi. Wachezaji na heels ngoma ya Kihaya wanasema kuchenkula.
hapo sasa
Wakianza kuchenkula Wahaya ni hatari. Wana vibe la. Yes, Wasukuma wanajitahidi, lakini Wapogoro mama yangu wii. Wapogoro wana vibe sana. Kwa hiyo kuna shughuli ambazo ukisikia kwamba ni kabila gani hivyo, lakini mimi wateja wangu wengi ni Wachaga.
ndio wateja wengi.
Wachaga mimi haipiti wiki sina shughuli ya Mchaga.
Okay.
Either anaolewa au anaoa. Yes, au wote. Sawa eh? Na Wahaya. Umeona eh? Wachaga ni watu fulani hivi ambao nafikiri ndio maana wananipenda kwa sababu mimi mara nyingi najuta kwamba natumia skills nyingi na yani nisemeje, natumia Ubunifu mwingi kuwafanya wapate ile hype.
Okay.
Umeona eh?
Wajione kama wako Uchagani.
Wajione wako Uchagani, wachangamke yani, kwa sababu Wachaga sio watu kuchangamka kivile kwenye mashughuli, sio sana. Sio sana. Lakini hata Wahaya kuna wale wanasema Walangira wale. Kuna wale kukuta wale wasomi nini, wale wapendagi vurugu vurugu wale.
Wale wametulia.
Kula kaweni kao nini? Yani hawapendagi vurugu wale. Umeelewa? Yani hapana, hatutaki vurugu sisi. Tunataka show, yani ufanye kazi yako umalize, unataka hataki makelele. Yes, Wahaya kuna wale Wahaya kwa kuta wale ambao hawataki vurugu, nita corporate watulie, lakini asilimia kubwa wanapenda, yani wana vibe, wana vibe. Wachaga wateja wangu wazuri sana, nawapenda sana Wachaga. Wachaga mnaniweka mjini nyinyi, lakini Wachaga wanapoa sana. Yes, lakini yes. Kwa hiyo it takes mimi kutumia nguvu ya ziada kufanya wachangamke. And of course waga zinachangamka.
Yes, tunaziona.
Zinachangamka kwa sababu ipo Gara B, you know.
Garabi. Okay. Wakati tunamalizia sasa, tumekuwa tukiona sasa hivi kwamba labda kuna wasanii wanakuwa wanakuja pale kwenye harusi ama ni send off ama ni nini.
Yeah.
Hii utaratibu umeuweka, yani kwamba unakuwa unawaita, labda inakuwa katika bajeti yako wewe au ya wale watu ambao wamekuita?
Mimi hapo kwenye bajeti yangu, lakini pia wala hapo kwenye bajeti ya mhusika.
Okay.
Mimi napenda sana muziki. Muziki mimi naupenda sana. Yaani mimi nisingekuwa MC, ningekuwa mwanamuziki kwa sababu napenda sana. Kwa hiyo wanamuziki nawajua. Hata kwenye shughuli zangu mimi, ngoma ambazo nakwenda hewani mara nyingi unakuta nazifahamu. Hata yes, hata sasa kucheza, hata maharusi waga mimi mara nyingi interest wangu na washauri mimi.
Hata style za kucheza. Okay.
Yes.
Jifunzeni.
Yes, kwamba can you dance? Hauwezi. Kwa hiyo kama huwezi kucheza, wimbo huu unaweza kukufaa. Ukafanya moves mbili tatu. Naelekeza mpaka moves mimi. Umeona? Yes. Na train hapa. Usione zile show mnazifurahia Instagram huko, vile vinasukwa hapa ndani.
Okay.
Yeah. Yeah. So ikatokea kwamba nyimbo nyingi za wasanii especially wa hapa Tanzania nazipa sana ya time pia, kwa sababu napenda muziki wa nyumbani, watu wanafanya kazi nzuri sana. Kuna wasanii wengine ambao hawasikiki lakini wana nyimbo nzuri. Umeona, waga ninatoaga fursa hata ngoma kidogo isikike. Umeona, hata kuna interest basi. Walao, mbona utasikia kwenye kope nyimbo gani? Ya nani? Ya nani? Mtu anataka kujua nyimbo.
Yeah.
Unajua? Lakini kwa sababu ameona pale nimeitumia. So wasanii nawafikiri wakaiona hiyo fursa. Umeona, na wasanii wengi wametokea wamekuwa washikaji sana. Unakuta msanii anataka kutoa nyimbo za harusi, nyimbo fulani hivi. Umeona, inaweza sio ya harusi, inaweza kawa labda inahusiana ya mapenzi, lakini kuna sehemu ambayo inaingia. Na mimi huko nikutana nawaambiaga tengeneze ngoma ambazo zinaweza kupata vibe kwetu huko, kwa sababu huko zinatembea, unajua eh? Yes. Kwa hiyo unakuta kama msanii amelaunch ngoma yake, ana ngoma yake. Kwa hiyo mbali na kutembea kwenye vituo kwa ajili ya interview nini, sana nafikiri labda kupita kwenye shughuli ambayo anafanya Gara B inaweza kuwa ni sehemu moja ya promo. Kwa hiyo unakuta ni msanii ni mkubwa ambaye anajulikana, umeona eh? Kwa hiyo pale akipata hiyo platform anatokea kama surprise, lakini ndo pale pale anakuwa ana introduce ngoma yake, umeona kwamba ana ngoma yake.
Ngoma yake pia.
Kwa mfano nilifanya juzi moja juzi na udogo mmoja wa BCS yule nani alishinda la BCS Kayumba. Kayumba na ngoma yake nzuri sana inaitwa Mama. Alinileta hapa nikasikiliza nikaipenda sana. Nikasema hii nitakutafutia session. Sawa, tanifanye shughuli ambayo mama wa bi harusi au bwana harusi ni mjane. Umeona eh? Au labda kuna historia fulani hivi ambayo mama na binti au yes wamepitia. Umeona eh? Alafu hii ngoma itapenya sana. Kwa kuna shughuli ambayo nilipata kiukweli, yule mhusika alivyokuja nikamwambia utacheza hii nyimbo na mama yako.
Okay.
Nikamsikilizisha hii nyimbo. Nikasema kaisikilize hii nyimbo utacheza na mama yako. Sawa eh? Anaitwa Kayumba msanii. Akaza kaipenda sana ile nyimbo. Umeona? Kwa hiyo session ya kucheza na mama ilivyofika, sawa? Wamecheza, nikamwambia hold on. Mwenye wimbo yupo. Wala msipate tabu. So mtapata performance live. Everybody was like, what? Yes. Ladies and gentlemen, here is Kayumba. Kayumba akaingia pale akapiga bonge la bonge la show. Yaani yule ananishukuru mpaka kesho. Na of course uko na machozi na nini, emotion nini.
I see.
Unajua hivyo. Kwa hiyo hivyo, lakini nyingine unakuta kuna labda mwenye shughuli ana uhusiano na msanii husika, ya. Kwa anapata hiyo nani. Mimi nawapaga tu nafasi. Yeah.
Okay, sawa.
Jamani, wasanii inabidi mumtumie vizuri MC Gara B kwa sababu naye ana promote kazi zenu huko kwenye maharusi, send off na nini. Swali.
Of course na wao kwa sababu wao wakipromote, unajua sisi tunategemeana. Mimi nitaposti video ya Kayumba amekufanya performance, Kayumba atanipost mimi.
Okay, yeah.
Unajua kwa automatically pale is a win-win situation. Watu mwingine ambaye alikuwa mjui Gara B atamjua Gara B pale. Yes, yeah, kwa tunategemeana. Wasichukulie poa. Njoni tufanye kazi. Ni vipi?
Okay, tumalizie sasa, kitu gani ambacho labda MC Gara B anatarajia kukifanya kwa mwaka huu hapa 2020? Kuna ma MCs wengi, ma MC ambao wanachipukia na nini, labda kitu chochote ambacho unatarajia kukifanya kwa ajili yao?
Aise, swali zuri sana, swali zuri sana. So, tena limekuja wakati mwafaka kwa sababu hichi ni kipindi cha Kwaresma. Kipindi cha Kwaresma personally waga sifanyagi kazi za usiku, sipokei kazi kabisa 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 siku zote zile 40. Kwa hiyo inakuwa ni time ambayo nakuwa nafunga na nini, au natumia kupumzika zaidi, sawa eh? Yes. Kwa hiyo na mara nyingi huwa nasafiri, ni kipindi ambacho nasafiri kama vacation na nini, lakini kwa mwaka huu umeona huko duniani huko makorona kila sehemu, so I was like ngoja tu nitulie nyumbani, lakini nitumie nafasi kukutana na upcoming MCs kwa sababu wengi wamekuwa wakinicheki inbox, DMs ni nyingi sana. Kila siku napokea sio chini ya 20. Umeona, kila mtu anataka commented, kila mtu anataka kupewa nafasi hivyo. Lakini kama nilivyokuambia, mimi siwezi ku recommend. Mtasikia Gara B, naomba ukipata kama umejaa nipe nafasi. Mimi sikufahamu, sijui kuna kazi yako, umeona eh? Na kurecommend vipi? Kwa sababu ule mtu ambaye amenipa mimi nafasi ya kumrekomendia mtu mwingine ni kwamba ananiamini kwamba nitapata mtu mzuri. Umeona? Kwa hiyo hata brand yangu mimi nailinda kutompa kitu ambacho sio kizuri. Na kama unakumbuka kwenye interview nilikwambia ma MC wengi au unakuta wengi ambao mimi nawakubali unakuta wamejaa. Umeona? Kwa hiyo nataka ifike time basi niwe na vijana ambao mimi nawaamini tayari, wamekuiva tayari. Sawa eh? Kwamba MC Gara B imejaa, lakini you can take this one. Ukiweza kumchukua Jackie, MC Jackie, MC Jackie Dread. Umeona eh? Yuko vizuri. Umeona eh? MC nani, MC nani. Umeona eh? Namuonyesha kwamba yuko hapa, kazi yake ni hizi hapa. Ni kijana ambaye mimi nimemgroom, namuona anafanya vizuri. Just go ahead with him or go ahead with her. Umeona eh? Lakini hawa lazima wajue basics za kazi. Lazima wajue do's and don't. Umeona eh? Sio wanafanya fanya tu. No, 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 no.
Mradi umeonekana.
Yes. Maana hizi kila kazi zina miiko yake bwana. Ndio unavyoingia kwenye kazi za watu, of course lazima unakuta kuna watu kuna msitu wao pale, usije ukaingia kuna mitego. Umeona, kwa lazima ujue. Kwa hiyo nafikiri nataka nipate fursa ya kuonana nao, na nimeandaa, mniambia nimeandaa nini? Nimeandaa kitu kimoja nimekipa jina la Upskill na Gara B, kwamba tunapata nafasi ya kujifunza sasa kwa wale ambao ni upcoming MCs na wale ambao wanataka kuwa ma MC, japo tuwape njia mbili tatu vipi ambavyo hizi kazi zinatakiwa zifanyike. Kwa hiyo nimeandaa hiyo program ambayo nitaifanya kipindi cha Kwaresma, na of course ni wiki mbili zijazo au kama sio siku kadhaa zijazo. Itakuwa ni kuanzia tarehe 13 na tarehe 14. Yes, 13 na tarehe 14. Yeah, ndio ambao ninafanya hiyo program mwezi huu hapa. Na hivi ninavyoongea, yani wewe umekuja kunifanyia interview leo, alafu na leo ndio nime break the news kwenye mtandao, kwa sababu watu naona response ni kubwa sana. Hivi ninavyokuambia simu ni nyingi sana, wengine mpaka mikoani wanataka kuja, na kwa sababu nataka niwe na darasa ambao naweza nikalimanage individually, nikamuona, nikaona uwezo wako. Kwa hiyo nitakuwa na limited number ya watu ambao nitawapokea. Kwa hiyo wale ambao wanataka hii nafasi, nafikiri ni vizuri waichukue nafasi hii mapema ili niweze kujua namba ambayo nimeshaipata ambayo naweza nika manage kwa muda huu ambao nitakwenda kuwa nao. Na hapo hapo sasa ndipo wale ambao nitaona kabisa hii ni potential, umeona eh?
Ndio utaanza kuwa recommend.
Yes, those guys will be under Gara B. Kwa hiyo of course watakuwa nafasi ya kutoka, umeona, nawapa session, nawapa hizo kwa ukaribu zaidi. Yes.
Okay.
So kwa information zaidi unaweza kumcheck kupitia Instagram, anatumia MC Gara B kwa chochote kile ambacho ameweza kukizungumzia hapa kuhusiana na kuwafundisha upcoming MCs, watu ambao wanahitaji kujua zaidi na zaidi kuhusiana na ushereheshaji, au sio? Bana, shukran sana kwa time yako bro.
Thanks a lot. Nashukuru sana pia Dozen Selection. Sikutegemea kwamba nanyi mnanijua bwana. Eh?
Okay.
Asante sana, nashukuru sana, nashukuru sana. Shout out to you guys.
Haina noma. Yes, bana, kwa exclusive interview tucheck kupitia Instagram at Dozen Selection, lakini pia YouTube at Dozen Selection. Mimi naitwa Jackie Charles, nilikuwa na MC Gara B, Gara What. Till next time, the man behind the camera anaitwa Kelvin.